Elohim,
Kwa hivyo damu ina uwezo wa kufanya agano.
Adonai, Shammah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii utaona sababu ya kudumu kwa madhabahu ambayo yanaelewa kile yanachofanya. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Nenda 12:24, the same book. Ndio tukiingia hapo sasa tusawazishe laini.
Hebrews 12:24.
Nasemaje?
Na Yesu mjumbe wa agano jipya.
Ngoja. Na Yesu mjumbe wa agano jipya. Ina maana kwamba pana agano ya very good, very good. Malizia ndio sasa niguse mapointi pale.
Na damu ya kunyunyizwa.
Ngoja. Na damu ya kunyunyiziwa ama kunyunyizwa.
Inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Ngoja. No, sikia. Damu inayonena no, ile ya Musa inaongea, lakini damu ya agano jipya ndiyo damu peke yake.
Mema.
Hebu sema hiyo neno, nasema inenayo.
Inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Asante. Sasa wacha nikuwe mwalimu. Can I be a teacher? The word inenayo inamaanisha nini? Is it past, present or future? It is a continuous tense, right? Even tomorrow it is speaking, the day after tomorrow it is speaking, the other day it is still speaking. Inenayo, shika point. Andika hizi point vizuri. Kwa hivyo Yesu hahitaji kukufa mara ya pili, kwa sababu kila wakati damu yake inanena. Church. Ingekuwa wewe ningepigia Yesu makofi, maana ni nzuri. Niruhusu niongee na wewe. Haya, point iko hapa. Agano, mjumbe wa agano jipya. Na ina maana agano la kale halipo tena. Hatupo katika wakati wa Musa. Bwana asifiwe. Hatupo. Oh, inazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo muda huu hatupo katika agano la kale. Hatupo katika agano ya kuua wanyama, ya kuua kuku, ya kuua njiwa, ya kuua punda na zebra na hata elephant. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu yeyote anaua punda na ng'ombe na kuku wako, ni mganga na ni mshirikina, ni mchawi. Piga makofi na kuambia ukweli. Hatuko wakati wa kuchinja, maana Yesu peke yake alichinjwa na damu yake peke yake, hapana damu ingine inanena mema. Damu zingine zote hazineni mema. Ninaomba kanisa mulielewe, ni maana leo hii ufahamu nakupa, lazima uelewe damu inayonena peke yake ni ya Yesu Kristo. Sikia kwenye Waebrania 12 inasemaje? 24, ile mstari umesoma, hebu rudia. I want you to understand something.
Waibrania 12:24.
Inasemaje?
Na Yesu mjumbe wa agano jipya,
Na Yesu mkuu, mjumbe wa agano tulioko ndani yake muda huu.
na damu ya kunyunyizwa.
Na kwa hivyo we can sprinkle the blood. Ndio sababu wale wanawekanga maji yao hapa wana ufunuo. Ninashindanga kwa nini wengine mnajifanya mna kiburi, lakini leo mtanyoroka. Sema amen.
Amen.
Ukijua siri utatembea ndani ya ufunuo. Haleluya! Wewe ukiwa na damu ya Yesu peke yake ndio inanena mema, na hiyo hiyo uende nayo, weka mahali kwa box, endelea. Kwa hivyo damu inayoweza kunyunyiziwa,
Na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko
Point one, inenayo mema kuliko ya Abili. Kwa hivyo damu ya Abili ilikuwa ya mwanadamu na ilitaka kulipiza. Therefore, hakuna damu ingine ambayo inanena mema except the blood of Jesus. Pigia Yesu makofi. Hiyo ndio habari nakupa leo. Hakuna damu ingine yoyote inayonena mema except the blood of Jesus. Ya Abili ilitaka kulipiza kisasi ya wanyama, leo hii inapotumika inalipiza kisasi ya hiyo punda wako uliopeleka, hata leo hii ndio inakuandama. Na hiyo jiwe ulioshika ukapeleka, hata leo hii ndio inakusumbua.
Ni kwa sababu damu peke yake inayonena mema. Tafuta katika vitabu vyote vya historia, there isn't any blood that speaks good things except the blood of Jesus Christ. And that is the only blood that doesn't need to be renewed. Sema amen. Damu ya Yesu haihitaji kukuwa renewed tena. Renewed, renewed. Kuhuishwa tena ni kwa sababu kila wakati it is speaking good things for the people of God. Ndio maana hata ukifanya makosa unaenda unanyenyekea kwa damu ya Yesu, inakutakasa. Unanyenyekea kwa damu ya Yesu, unapona. Unakula damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo, unapata uzima. Hata kesho kutwa utapata uzima kwa damu ya Yesu Kristo peke yake, sio kwa damu ya mnyama yeyote, sio kwa damu ya kuchinja wanadamu. Kwa njia nyingine, Agano Jipya inasemaje? Agano Jipya imetupatia mwondoko mpya kwa ajili ya kupata kibali mbele za Mungu. Hatuhitaji kuchinja na kuua tena, ni kwa sababu panayo damu inayonena kila siku kwa sababu ya uzima wetu. Sema amen. Wow. I wish I was preaching to an active church. This one is gold. Ukienda mahali popote mnaendanga huko na uitishwe kuku, my dear sister and brother, you will need to renew that hen again. Because the blood of an animal expires, but the blood of Jesus never expires. It speaks every time good things over your life, over your children, over your business, over everything. The blood, the blood of Jesus only. Sema amen. Hapo ndipo nilikuwa nataka kukuletea msingi ndio uelewe. Hallelujah. I want to build a foundation that is going to create something in your life. Maana wana Gosheni leo mnapona kwa jina la Yesu. Hata yule ambayo hii si madhabahu yako, utatoka hapa na ushuhuda, kalete wengine tutawangoja. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, kama haujaingia katika msingi wa Agano Jipya, the new covenant of the blood of Jesus, there is a problem in your life. There is a problem in your lineage. Bwana Yesu asifiwe. Note this. Maandiko inasema damu inayoweza kunyunyizwa. When you have the blood of Jesus, nifungulie hii kidogo. Open it. So inamaanisha the aspect of it kuwa na ile uwezo wa kunyunyizwa. Ukifika kwa biashara yako, ukifika kwa biashara yako, you should sprinkle the blood. Ukifika kwa ndoa yako, unahitaji kusprinkle the blood. Lakini kwa sababu umekaukiwa na maombi au na maombi, you can sprinkle nothing. That's why we are suffering. Naomba niingie ndani kidogo. Tuko pamoja. Kama umepotea, ambia pastor, rudia hapa, sijashika. Haleluya. Haleluya. Sijasikia amen. Haleluya. Nataka nisikie amen. Haleluya. The time damu inaanza kunena, imebeba uhai na inafanya maagano. Haleluya. Na usikie nikwambie hapa. Pana boma ukienda leo hii, mwaka kila mwaka, pana tukio fulani ya maajabu lazima ifanyike. Kwa pamoja sasa. There is something that must happen specific time in a year. There is something that will happen every year at a specific month. Lazima ndoa ivunjike ama lazima mtoto atoke. Ni kwa sababu damu ya mnyama lazima ipate kuhuishwa tena. Ninaomba hii mwanze kushika, sema kuhuishwa.
Okay, usishike, wacha kwanza niwaambie kitu. Kama babu wako alitoa mtu sacrifice, na mshike point, yaani uelewe, hata kama ameenda, hiyo agano ikiexpire, inaanza kudai mtu mwingine. Just itself. Hallelujah, church. So it is already speaking that somebody should go. That is a covenant that is living in the blood of human beings, not in the blood of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Now, na wale ambao wananielewa, najua kuna vitu wanavijua. So that blood inaanza kuitisha mtoto aliyeshikwa mimba, mtu aliyeshika mimba anaanza kudai yule mtoto. So kuna mtu ambaye tumbo yake ikibeba mtoto lazima apite. Kwako imekuwa ni kama mchezo wa kila siku, na kwa sababu hujafundishwa, huna ufahamu, haujui, na madhabahu yako bado hawajapata ufahamu, na unasema utapata uhai. Pokea uhai kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uhai kwa damu ya Yesu Kristo. Thing I know. Hata nikiweka kwa status yangu, it is because I know. Ningalikuwa sina hiyo damu, najua wachawi wangenimaliza, lakini damu ya Yesu, hapana uchawi unaweza karibia, hapana uganga unaweza karibia, hapana nguvu za wachawi zinakaribia. Pokea damu ya Yesu Kristo kwa maisha yako. The only blood that can make you safe is the blood of Jesus. When the blood, in fact, think of it this way. Mtu amefanyiwa maagano, na wewe mdada unaenda unasema, "Huyu ndugu ni mzuri, anaongea vizuri, anacheza densi vizuri sana." Yaani unasema, "Huyu nitaoa," na yeye amefanyiwa maagano kwa familia, kupitia kwake pana damu inadaiwa. Okay, sikizeni. I'm sorry church, today I'm exposing the reality. Maombi yamenifungulia mambo mengi. Hallelujah. That's why the Spirit of God was telling me, pana mtu akiolewa ati anaona mzee amekufa. Sijasema wewe ulifanyiwa, labda zilifanywa na hata hujui. Lakini kuna wengine wao wenyewe walijipeleka ikafanywa na wanajua. Haleluya. Kuna mmoja alikuwa na mairizi huko Taru. Sitasema venye alifanya, lakini pigieni Yesu makofi mazuri. Maagano yanaweza sababisha maisha ya mtu ikawa ni ya mateso na kilio. Wewe uliobebeshwa hiyo madhabahu inayodai, ukienda ukiolewa, yule mzee ajui na aombi amekauka, kau, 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 kau. Kenye kitaanza kufuata kwamba si hata kuna wengine wakati wanapofanya harusi, that wedding day, mpaka unaona bibi harusi amekimbia, ameacha harusi. Si ni kweli? Maagano yaliyofanywa hayawezi waruhusu. Wengine wanamaliza wiki moja wameenda. Ile agano, ile damu inaendelea na kuspeak bad things. Today I'm here to break every covenant in your life in the name of Jesus. Haitafika leo na Bwana na uhai kwa ajili yako. Sema amen. Yaani talaka inakufuata mpaka unashindwa. You are very beautiful. Mpaka hakuna mwanaume anaweza resist. Lakini kikianza kueleweka kukomaa, anasema, "Ai, mimi sitaki mambo yako." Mpaka unajiuliza, unaenda kwa kioo una confirm mara tatu tatu. Yesu, Mungu, naona umeniumba vizuri. There is something in the spirit that is speaking against you. You need to understand. Hallelujah. I want to give you a practical example. Kwa barabara zetu, si kuna barabara, kuna sehemu ikifika, kuna sehemu fulani tunajua ni sehemu ya accidents. Si ni kweli? Yaani hii sehemu nafikiri tunaitanga black spot. Black, hapo lazima ajali zinafanyikanga hapo, right? I want you to tell me the problem with that place. There is a covenant tied to that place.
Hallelujah. Can I get you deeper? Write these things because they will help you. Hallelujah. Nataka kwenda haraka. So, kuna maagano ambayo hufanyika kwa ajili ya maeneo. Sema maeneo. Maeneo fulani, maagano fulani yanafanyika. So hiyo eneo unapoenda, kama hiyo ya ajali, ukicheza nayo, hata kama umeendesha gari for 50 years, inaweza kukupeleka chini kwa kaburi. Hallelujah. That is a covenant. The blood is pulling another blood. Sema amen. Na ndio sababu leo kile ambacho kimekuja kwa akili yako usikichukulie kama mzaha. That is a prayer point today. Yaani leo tunaingia kwa maombi, tukiamuka pale lazima mambo yawe sawa. Sema amen. Kuna mahali kwa plot unayoishi, leo naongea ukweli, Mungu, hata nikitoka hapo anipige na mawe, nitakuwa nimeongea na ukweli. Hiyo plot unayoishi hujui ilijengwa na ikawekewa maagano gani. Sasa pigia Yesu makofi huko juu. Mwenye kuijenga alienda akazika figo na akasema wote watakaoishi hapo watakuwa wanashikwa na shida ya figo. Ile figo ikiexpire inadai figo ingine, hiyo ingine ikiexpire inadai hiyo figo ingine, hiyo ingine ikiexpire inadai hiyo ingine. Kuna mtu ananielewa? And you are there, you don't bring the blood of Jesus so that you can sprinkle mahali unapoishi. Ndio sababu unasikia wengine wanasema, "Hata tangu niishi hapa sijaishika 10,000." There is a covenant. You need to break the covenant or move out of that place. Sema amen. Wakati Abrahamu alipoishi na Tera babake hakufanikiwa, ilibidi atoke hapo kwa babake alipokufa. Alipoenda huko alifanikiwa. Maagano ya maeneo ambapo hata sisi tunaishi lazima leo yavunjike, yavunjike, yavunjike leo. Wengine hamjui na hamwelewi. Biashara, location ile ya biashara, hiyo duka hujui ilinenewa kitu gani. You don't know. Na uko hapo umekaa, "Baba, kwa jina, maombi ya lisaa moja." Hapana. You need the blood. You need the blood. You need the blood that speaks good things. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji damu inayonena mambo mema. Today nawapa siri ya kufanikiwa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kando na maeneo na mahali tunapoishi, hata hao watu, familia zingine zimewekwa kwa misingi ambayo hata wao wenyewe wanashangaa. Yeyote aliyefika ndani ya hiyo familia, maisha yake haikubadilika kwa wema, ilibadilika kwa majuto. Na wewe unaingia na kifua chako, hebu chunguza na uone, Mungu akufunulie. Peter, I want to speak to the church something. Nowadays, I realize something. Even marriage is not about love. It's about an agreement. You can challenge me if you want. Bwana Yesu asifiwe. Why am I saying this? There is a friend of mine akaniambia, "Ninampenda sana lakini kwa sababu ya hiyo hali, akishika mimba inaenda. Ninampenda, hata mahali niko ninampenda, lakini kwa sababu ya hiyo shida ya kwamba watoto wanatoroka toroka, ilibidi tuachane." Love does not build a marriage, it's an agreement. Sijui kama mnanielewa. Hallelujah. Go and do research. Kuna familia na sipingi familia yoyote, maana leo kila familia hapa itapona. Yale maagano yaliwekwa yamekomaa kiwango ya kwamba hata kuna mahali tulienda Taro, nikaambiwa huko Taro kuna mlima very strong, yanakulanga damu. Huko kwenu hata simba anaweza toka porini akakuja kuua ng'ombe, ili mradi hiyo madhabahu ipate damu. I'm telling you facts. Bwana Yesu asifiwe. So kuna familia kila mwaka lazima wazike. Yes, hallelujah.
That is what Jesus today is going to break. The code must end today in the name of Jesus. Kuanzia leo tuingie kwa new covenant of Jesus, the blood that speaks good things. Hallelujah. Sema amen. Na mko hapa tu. Shida unafuatwa ni maroho ya uvimbe kila wakati. Mauvimbe, mauvimbe, mauvimbe. Ingine iko hapa. Nimeuziwa plot pesa kidogo sana. Nimeona muujiza. Hii plot ningeuziwa milioni 20 lakini nimeuziwa 100,000. Oh, kakangu. Mama. Hebu waulize kwa nini wanauza hiyo bei. Haleluya. Ati plot ya milioni 20 inauzwa 100,000. Ah, mimi nimebahatika, my brother. Utaenda usimbue upate hapo walizika watu 20 wako hapo, maagano very serious ones. Na ndio sababu wengine ndoto zao ni mbaya sana. You don't know the problem. Today may Jesus locate you wherever you are in the mighty name of Jesus. Upone kwa damu ya msalaba in the mighty name of Jesus. Sema amen. This is what it means. If today as a church we declare that we are entering into the new covenant of the blood of Jesus, the blood of Jesus will speak good things upon every aspect of your life. Okay, kwa Kiswahili, tukiingia kwa msururu wa damu ya msalaba, damu ya Yesu Kristo, ambao maandiko inatuambia inanena mema, itanena mema kwa biashara, itanena mema kwa ndoa, itanena mema kwa jamii, itanena mema hata sehemu unayoishi, itanena mema. Na ndio sababu inafikanga mahali hizo ploti mnazo hizi mnaambiwa, "Hey, toka, chukua deposit yako, hatutaki uwepo wako hapa." Ni kwa sababu mnavunja maagano ya watu. Na kama uelewi leo, elewa, ukikuwa moto sana lazima wasikie hapa, nyoka zetu zinakufa, maagano yanaisha, maagano yanaisha. And that's why if you realize that in that family wameanza kudai mtu wa kwanza, hawatabakisha hata mmoja. Hiyo covenant itakula kila kitu imalize. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna familia iko hapa na kulikuwa na madhabahu ya uganga, sasa ninaongea na mtu, sipointi mtu, maana kuna familia tatu hapa saa hii waganga. Mmoja ni baba, mwingine hata si nyanya peke yake. Naona watu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni nyanya. They are three. Walikuwa wanachinja mbuzi, ng'ombe na kondoo. Ili wakati hizo vitu zilipokosekana, ilianza kukula watu. Na kama imeanza kukula watu, haitabakisha hata mmoja. Itamaliza wote. That covenant is very bad. Ndio sababu leo hii nawafunulia niwaambie, damu ya mnyama hakuna siku itanena mema. Damu hata ya mwanadamu ina kisasi. Damu ya Yesu Kristo peke yake ndio uzima. Bwana Yesu asifiwe. Popote utakapoenda, remember to sprinkle the blood of Jesus. Sema, "The blood of Jesus." That blood is what will bring the star of your children. Watasoma, watafanikiwa. Kuna familia zina historia, historia ambayo si ya kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Historia ambayo si ya kuinua mtu, hapana. Ni historia ambayo ukiangalia ni historia ya kuvunja moyo sana. May God remember you today. And I want to make it very clear. I, as your pastor, I don't have any power. But the blood of Jesus has the power to change your situation, to turn it around today. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus himself will come to turn around your situation here. Hallelujah. Leave alone the other problems. We need this blood. Sema, "Nahitaji damu ya Yesu." Sema, "Nahitaji damu ya Yesu." Sema, "Nahitaji damu ya Yesu." Kuna familia inasikia leo vile mtumishi wa Mungu amenena, hii imenilenga, hii imelenga boma yangu. Kuwa wa kwanza kushiriki ndani ya ibada hii, sio mzaha, ni kitu ambayo Yesu Kristo amenifunulia.
Akawa hata asubuhi prophet akawa amefunuliwa, akaambiwa kuna roho imetumwa kukamata anga ya maombi, nami nikaiambia, wewe roho, urudi ulikotoka, leo lazima tumuone Bwana. Sema amen. Kuna familia hata watoto wakizaliwa wanalemaa. Unajua Biblia inasema kuna magonjwa mengine ni ya Wamisri, sio yetu, right? But we invited them because somebody opened a door. Sasa yale malango ya maagano yanayotusumbua leo tunaenda kuvunja kama kanisa. Tunavunja malango ya maagano yavunjike. Na tukimaliza hapo siku ya Jumapili, beba, I wish ingekuwa ni leo. Beba chupa yako nibadilishe maji kuwe damu ya Yesu. Sprinkle it even where you live. Maybe yale maagano yako hapo yanasababisha unaota ukinyongwa. Hautanyongwa kuanzia hiyo siku. Kuanzia leo muelewe na mpokee ufahamu. Wale wanaofanya hivi si wajinga, wanajua kile wanachoona. Nilitumana nikajiato na kuna mtu anajua. Hiyo ilipofika hizo popo, majini ya popo yakafukuzwa kwa hiyo nyumba, hayapo, yalienda kwingine kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana iwe hiyo ni muujiza yako leo. Sema amen. In the mighty name of Jesus. Pawe na hatua kwa anga yako, pawe na ushindi kwa anga yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafupisha mambo mengi. Damu, blood has life. It gives covenants life. If there are covenants that are out in your life, from every aspect in your life, today is the day to break those.